Tumeona Saido Ntibazonkiza, tumeona Luis Jose Miquissone amepewa thank you pale Simba.
Miquissone, yes.
Kumwacha Godfather wa Bujumbura pale Simba, nadhani ni maamuzi sahihi.
Ni maamuzi sahihi kwa upande wangu. Maamuzi sahihi kwa sababu timu ili ijengeke kwa kuna mzigo pale.
Okay.
Sawa, uwezo wanao, lakini hawatupi kile kitu tunachokitaka kwa muda sahihi. Wametukosesha ubingwa, wametukosesha nafasi ya pili.
Okay.
Unaenda kuwabakiza wa nini? Yaani maamuzi walikuwa wameyafanya Yanga katika msimu uliopita ule. Wa thank you zile zote bila wasiwasi wowote, ulikuwa ni msaada mzuri sana kwa timu ya Yanga. Na ndio imewezesha mafanikio mpaka haya mfululizo wanayapata.
Okay.
Lakini Simba wenyewe walikuwa bado wana ule kushikilia. Wanawashikilia wachezaji. Mchezaji huwezi ukamsaini mchezaji ana miaka 30 na ngapi, unamsainia mikataba miwili.
Kwamba atakuja kufanya kitu kikubwa pale.
Unategemea kitu kikubwa kwake. Unampigisha miaka miwili, miaka mitatu, mchezaji ana miaka mingi.
Hakika.
Mpigishe mwaka mmoja tu, mjaribu kama anavyofanya Yanga.
Mmoja tu. Vipi kwa Jose Miquissone?
Miquissone yule tuliyemtegemea aliyekuja sio Miquissone yule tuliyekuwa tunamtaka.
Lakini wanasema kwamba hamkumpa muda.
Muda tunampa nafasi hizo, anaonekana anacheza.
Yaani muda kama wa msimu miwili hivi.
Sasa makosa ndio tuliyofanya hayo hapo. Huwezi kumleta mchezaji, wanataka ubingwa wa sasa hivi.
Okay.
Afu unamleta mchezaji akupe matokeo ya nini? Tumsajili basi miaka mingine endelee kucheza cheza huko, tutamsajili muda ukifika tutamsajili. Lakini kwa Miquissone aliyokuwa ameondoka Tanzania kwenye ule ubora ule ule alivyoenda huko nje, sasa sijajua alikuwa ananyimwa nafasi au hali ya hewa au nini.
Okay.
Alivyokuja huko amekuwa mzito mpaka akampa jina la Kibonge. Uzuri wa mpira wa miguu upo wazi. Unaona huyu anajua, huyu hajui, huyu anachosha timu, hana msaada wowote.
Hawajui.
Lakini wameshindwa kutoa matokeo na Simba, yani kushuka kwa Simba kwenda mpaka kuja kucheza Champions League, kukosa nafasi ya kwanza na ya pili.
Okay.
Yani lazima maamuzi magumu pale yaendelee kufanyika, sio tu kwa hao tu. Maamuzi magumu yaendelee kufanyika kuimarisha kikosi ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na mashindano ya nje.
Hata kwa wengine. Basi fresh metisha.
Hakika mwana,
Wewe shabiki wa Simba wa Yanga wewe?
mimi shabiki wa Pamba Jiji.
Pamba Jiji. Nimeona wametimua benchi zima Pamba.
Pamba kuna kitu anakifanya, mimi bado sijakielewa vizuri, lakini kama ni kitu kizuri
Hajaelewa. Yaani wote wachezaji wote nini?
na hisi hawajatoka wote, lazima kuna wachezaji lazima wabaki. Hauwezi ukawatoa timu wachezaji wote,
Lakini wametangaza, wameandika kwenye barua wote.
utakosa. Kuna watu wataongeza mkataba pale, yaani ile pale wanafanya kama wana refresh kwanza, alafu kuna wale wazao watu lazima waongezwe mkataba. Unajua kwa sababu gani? Huwezi ukawatoa wachezaji wote waliopambana kuanzia chini wenye uchungu, uje walete wachezaji sijui wa kutoka nje waelewe hata Pamba Jiji imetesekaje kwa miaka 23 hamna chochote, lakini ukiwacha wale pale hata 6 au 5 wale watakuwa wanaamshaamsha ile, wataisaidia Pamba Jiji na itafanya vizuri, haiwezi kushuka.
Kwa hiyo tutegemee iko juu sana Pamba msimu ujao.
Uwekezaji mkubwa sana umefanyika pale. Mahela.
Basi fresh.
Haina noma mwanangu, kwa siku nyingine.
Bwana ni Lusingo hapa amesema mengi sana ya kisports hapa, ameongelea kuhusiana na Simba lakini vile vile Pamba Jiji. Tusubiri tuone msimu ujao utakuwaje. Andrew Baigeze Nehemia na hii ni Bahigeze TV, usahau ku like na kusubscribe. Asante.